Lakini anayeamini qadar akawa ana utulivu ndani ya nafsi yake, na haya ndiyo yale maisha aliyozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Hayatan tayyiba haimaanishi kutopatwa na majanga, la. Kama ingelikuwa ni hivyo asingelisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashaddu nnas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaopata mitihani zaidi nani? Ni mitume. Kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume wa Allah azidi kuonjwa na mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mu'min ile mitihani inayompata ajua kuna ibada ya kumwabudu Allah katika mtihani, nao ni ibada nini? As-sabr. Bado yuko kwenye ibada akasubiri, bali wengine daraja yao ikawa juu zaidi, aridha, akaridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemuonja nacho. Na wengine wakawa na daraja ya nini? Ashukr, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa msiba uliompata, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aamini kuwa hili jambo amelikadiria Allah subhanahu wa ta'ala na ndani yake kuna kheri. Huenda ukachukia jambo ikawa ndani yake kuna kheri.